إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، ضيفكم الكريم قد مد يده مودعا. Mgeni wenu na mgeni wetu mkarimu amekwisha kunyosha mkono wake katika hali ya kuwa anaaga. Fama hiya illa uyaimun ma'dudatin, hazikubakia isipokuwa vijisiku vichache vyenye kuhesabika. Mwezi 28 Ramadhan, huenda tukawa tumebakiwa na siku moja au siku mbili kuagana na mgeni huyu mtukufu ambaye hakuja ila kwa kila lile lenye kheri kwetu. Ujaji wake umedhamini khairat katika kila namna, na walillahi alhamdu wal minna, tunaagana naye kwa kiwango ambacho tunataraji biidhnillahi wa tawfiqihi tumesimamia yale ambayo tumewafikiwa kwayo. Wale watu ambao wana msukumo wa kiimani na taa, haya ni majonzi kwao, masikitiko makubwa sana kwao, kwa sababu pamoja na nyoyo za kutenda mema walizokuwa nazo, lakini mgeni huyu alikuwa ni msaada bora kabisa, msaada muhimu sana katika kusimamia mambo ya khairat. Wa kam min fasiqin taraka fiskahu fi shahr Ramadan, mafasiki wangapi waliacha ufasiki wao kwa sababu ya mwezi wa Ramadhan. Wa kam min muridi lishar taraka sharrahu lihtirami shahr Ramadan, na wangapi waliokuwa wanakusudia shari lakini waliacha shari zao kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha almu'minun, pamoja na kwamba mgeni anaondoka, lakini mgeni anaondoka na zawadi nyingi ambazo anawaachia waja wa Allah tabaraka wa taala wafurahi nazo zawadi hizo. Miongoni mwa zawadi hizo, ayuha almu'minun, zawadi ya zakatul fitri. Mgeni huyu anaondoka hali ya kuwa anatuachia zawadi. Miongoni mwa hizo zawadi ni zawadi ya zakatul fitri. Yaqulu Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wajaa inda Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma min hadithi almuttafaqi alayhi Imekuja kwa simulizi la kwanza ambalo ndio maarufu mashuhur kutoka Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, lakini pia imekuja riwaya hii hii kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyotaja maimamu wawili wakubwa wa hadithi, al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakata al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Amelazimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoa zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhani. Amelazimisha kutoa pishi moja ya tende au pishi moja ya shairi, atoe mtumwa na atoe mtu aliyekuwa huru na atoe mwanamme na atoe mwanamke na atoe mtoto mdogo na atoe mtu mzima miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo mgeni huyu anatuondoka, anatuaga hali ya kuwa anatuachia zawadi ya kutoa zakatul fitri kwa mtu ambaye amewafikiwa na Allah tabaraka wa taala kumiliki chakula chake cha siku ya Idi, mchana wake pamoja na usiku wake, ziada ambayo atakuwa nayo baada ya milo hii miwili, yeye anaingia katika adad ya wale wanaotakiwa watoe zakatu alfitri. Na kama ambavyo umeona kwenye dhahiri ya matamko ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inatakiwa itolewe sa'an, pishi moja. Wanasema ahlul ilmi, hiyo saa kwa kila mmoja inakaribiana na kilo 2.5 takriban. Kila mmoja anatakiwa atoe kilo 2.5 takriban katika qutul baladi, katika vyakula ambavyo vinaliwa zaidi katika mji unaotolewa zaka, na inajuzu kupeleka katika miji mingine. Wanasema fuqahaul Islam, wayajuzu an tuwazzaa ala iddati masakin, inajuzu kuigawanya zaka yako ya fitri kwa maskini wengi, au unaweza ukampa maskini mmoja. Yani kwa mfano, kama katika mji wahitaji ni wengi na watoaji ni wengi, basi watoaji watoe na wapewe hawa wahitaji takriban wote waenee. Lakini kama itatokea watoaji ni wengi lakini wapewaji wamekuwa ni wachache, inawezekana zaka yote ikakusanywa ikapelekwa kwa hao wapewaji wachache, hata kama itatokea mpewaji mmoja kumiliki gunia gunia mbili za mchele, wala sio tatizo katika hilo. Lakini pia wakasema ahlul ilmi annaha la tu'ta illa limuslimin, asipewe zakatul fitri isipokuwa awe Muislamu. Wayajuzu ikhrajuha qabla al-Eid biyawmin au yawmain. Lakini pia utaratibu wa zawadi hii ya mgeni inajuzu kuanzia usiku wa mwezi 28, ambayo leo Ijumaa tarehe 28 tayari muda wa kutolewa zakatul fitri umekwisha kufika, kama alivyokuwa anafanya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Na mfano wa matendo kama haya kwake yeye hayachukuliwi isipokuwa anachukuliwa kwamba ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wa afdal waqti ikhrajiha qabla alkhuruji li salati al-Eid, muda wake bora kabisa wa kutoa zakatul fitri ni ule muda kabla kidogo ya kutoka kwenda katika salatul Eid, kabla ya khatibu ajapanda katika membari. Wala yajuzu taakhiruha an salati al-Eid fa innaha takunu sadaqatan min as-sadaqat wala takunu zakatul fitri idha ukhrija ba'da salah. Inapotolewa baada ya swala, watu wamekusha kuswali, basi hiyo itakuwa sadaqa min as-sadaqat. Haijuzu kuichelewesha zakatul fitri mpaka khatibu akawa kapanda katika membari, na akitoa mtu wakati huo itakuwa sadaqatan min as-sadaqat, wala haizingatiwi kwamba ni zakatu alfitri. Lakini la yajuzu daf'u alqima badala at-ta'am, haijuzu pia kutoa pesa Badala ya chakula. Mara nyingi tukisema msingi huu wanauliza kwamba huyu mtu tumempa chakula na mwingine katoa chakula, sasa mwisho wake karundikiwa na chakula, maana yake kitoweo anapata wapi? Ikhwani, mmekuwa ni watu ambao mnataka kutafuniwa kila kitu. Haya, sasa sisi tutatafuna na nyinyi meze, kwamba wewe umewajibikiwa utoe chakula, toa chakula kwa ajili ya kuondosha wajibu wa zakatul fitri. Ama baada ya kutoa wajibu ule, unaruhusiwa wewe kufanya tabarru yoyote, ukaamua kutoa sadaka ya kitoweo, haukatazwi, kwa sababu ni wakati wa kuliwazana. Ama kusema kwamba wewe utatoa pesa ili kinunulie kitoweo, utakuwa hujatoa chakula kilacho walikuwa wanatoa salafu saleh kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu, jambo ambalo wao wamekubaliana kwamba kinachotolewa ni chakula na wala sio thamani ambayo inafanana na hicho chakula. Anasema al-Imam Abu Dawuda rahmatullahi ta'ala alayhi, suila Ahmadu wa ana asma'u, mimi nilikuwa nimekaa kwenye majlis ya al-Imam Ahmad akiulizwa na mimi ninasikia akisema, yu'ta darahim au yu'ti darahim, je, atoe dirham pesa? Qala akhafu alla yujziahu, akasema naogopea yawezekana isitosheleze katika hukumu ya kisheria kuwa huyu mtu ametoa zakatul fitri khilafa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo ni kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, wala haijuzu kwenu kukusudia vilivyokuwa vibaya vibaya, hivyo ndio mkavitoa kwa ajili ya kumpa Allah tabaraka wa taala. Lau kama hivyo mngepewa nyinyi, msingechukua isipokuwa kwa shingo upande. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah mtukufu ni mzuri, hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo mtu akusudia anapotoa sadaka yake ya fitri atoe kama ni mchele, kwa kuwa yeye ana uwezo atoe mchele uliokuwa bora. Kwa mfano, mpewaji atafurahi kula siku ya Idi mchele wa pishori, na wewe uwezo wa kutoa mchele wa pishori kilo moja shilingi 5,000 mpaka 6,000, una uwezo wa kutoa huo, unaweza ukatoa pishori, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mzuri, anakubali vilivyokuwa vizuri. Lakini sio lazima kwamba mtu lazima afanye apate takalufu hii, atatoa kile cha kawaida kinachowezekana. Lakini kwa mwenye kutaka kufikia katika daraja za ubora kwenye kutoa, basi na atoe kile ambacho anakipenda. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafikia ubora wa utoaji mpaka mtoe vizuri vile ambavyo mnavipenda. Ayuha almu'minun, aldhaifu alkarim yuwaddi' yamuddu yadahu muwaddi'an wa yatruk lana alhadiya thaniya, mgeni mtukufu anyosha mkono wake akiwa anaaga hali ya kuwa anatuachia pia zawadi nyingine ya pili, wa hiya takbiratu liidi alfitri, anatuachia mgeni huyu pia takbira za Idi alfitri. Leo Ijumaa tarehe 28 mwezi wa tatu, Ijumaa ya mwezi 28 Ramadhani. Jumamosi yake kuna uwezekano wa kuangalia mwezi, na lau kama mwezi utaonekana, maanake ukionekana tu mwezi, mlango wa takbiratul Eid al-Fitri unafunguliwa hapo, na utadumu mlango huu mpaka pale khatibu anapopanda katika membari kwa ajili ya kutoa khutbatul Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wakina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhuma wanasimulia kwamba mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ulikuwa unalipuka dhajja kwa sababu ya takbirat kutoka kwa rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami as-salah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Rijalun, hawa wanaume wakiwepo ndani yake wakina Aisha, wakina Fatima, wakina Ummu Salama, walikuwa wanapiga takbira hizi. Na wanaume ni sunna kwa kunyanyua sauti mpaka ukomo kunyanyua sauti, Allahu akbar, Allahu akbar, katika majalisi zao, katika misikiti yao, katika masoko yao, katika mitaa yao, maeneo yote haya yalikuwa na dhajja kwa takbira. Allah tabaraka wa taala yaqul walitukabbiru llaha ala ma hadakum walitukmilu lidda, na kamilisheni idadi za siku za Ramadhani. Walitukabbiru llaha, na kisha mumfanyie takbiri Allah ala ma hadakum, kwa kuonyesha shukurani kwa kule Allah tabaraka wa taala kukuongozeni na kukuwafikisheni kumaliza dhima hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika saumu na qiyam na tilawatu lilquran. Mnatakiwa mumshukuru Allah kwa kupiga takbira. Katika moja ya madhaifu makubwa tulionayo, takbira hizi zinapigwa msikitini baada ya swala, kwa sababu tumeona mwezi al-magharibi tunaswali, tukimaliza itapigwa dhaja hapa msikitini, lakini baada hapo, baada ya isha itapigwa dhaja, baada ya alfajiri. Lakini misikiti, mitaani, majumbani, watu wamekuwa wanyonge kupiga takbira. Wallahu yaqulu walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ayuha almu'minun. Anasema al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, kabbiru au akthiru min al-istighfar fa innakum la tadruna mata tanzilu rahma, kithirisheni kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu nyinyi hamjui wakati gani rahma ya Allah jalla jalaluhu inateremka. Waqala Luqmanu libnihi, lakini Luqman al-Hakim alikuwa anasema kumwambia mtoto wake, ya bunayya awwal lisanaka al-istighfar, ewe mwanangu uzoeshe ulimi wako kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, fa inna lillahi sa'atin la yaruddu fihinna sa'il, sababu Allah tabaraka wa taala ana nyakati ambazo huwa harejeshi katika nyakati hizo maombi ya mwenye kuomba. Ayuha almu'minun, aldhaifu alkarim yuwaddi' wa yamuddu yadahu muwaddi'an wa mimma taraka lana min alhadiyya. Mgeni mkarimu anaondoka, ananyosha mkono wake kwa kuondoka, na katika jumla ya yale ambayo ametuachia katika zawadi, al-istidad li'id al-fitri, maandalizi kwa ajili ya kwenda kuswali salatul Eid. Ayuha almu'minun, imekuja hadithi ya Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha ambayo ameitaja al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahihi yake, kwamba yeye huyu Ummu Atiya radhiyallahu anha anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amarana an nukharrija, alituamrisha tuwatoe majumbani hata vile vijibinti vigori. Wakati ule wa adabu na heshima, vibinti vile vilikuwa vitoki nyumbani. Wale mabinti ambao wanatoka kwenye utoto wanaingia kwenye balehe wanakuwa na haya sana. Sasa wakati ule wa utu na adabu ilikuwa mabinti hao hawatoki nyumbani, sababu wanakuwa na kipindi muhimu katika makuzi yao, kipindi cha mtihani mkubwa kwenye makuzi yao, hawatoki nyumbani. Lakini kwa ajili ya salatul Eid walikuwa wanatolewa. Kama hilo halitoshi, walikuwa wanatakwa kutolewa wanawake waliokuwa kwenye siku zao, wapo kwenye mizunguko yao ya mwezi, ambao hawa ni haramu kwao kuswali, sio salatul Eid wala salatul fardhi wala ayi sala, haitakiwi kwa wao kuswali, lakini wanatakiwa watoke majumbani kwenda kushuhudilia khairati pamoja na Waislamu. Hivi kweli atajitokeza Muislamu kwa kusema hii swala hili yenyewe ni sunna tu, sio faradhi, mbona tunakalifishana, mbona tunalazimishana? Tayib, jalia kwako swala hili ni sunna. Akwali za fuqaha wa Kiislamu hawasemi hivyo. Tujalie kama unavyotaka wewe, swala hili ni sunna. Ni sunna kuswali au sunna kuacha?
Naam, unasema swala hili ni sunna, tunakuhoji ni sunna kuswali au sunna kuacha? Wakina mama waliopo kwenye siku zao wamejihifadhi vizuri hapo kwenye musalla al-Eid. Wewe mwanamume na ndevu zako bado unaendeleza malumbano, hii ni sunna au wajibu? Taiba, hata kama itakuwa ni sunna, ni sunna kuswali. Kwa hiyo nenda kaswali, sio sunna kuacha. Ili mabarabara yote yaenee Waislamu, na ndio maana katika sunna hii ikaja watoke Waislamu kwenda kwenye musalla al-Eid, eneo la wazi, ili jamii ione Waislamu, umma mzima umekusanyika eneo la wazi, na wanatoka kwenye njia moja ionekane njia hii imejaa, na wale wanaotoka kule wapite kwenye njia hii ionekane njia hii imejaa. Lakini wakati wa kurudi wabadilishe njia, wakati wa kurudi wasirudie ile njia ambayo umepita wakati wa kwenda, ili majia yote yajae nini? Waislamu. Wewe bado umekaa nyumbani unaleta mjadala, swala ya sunna ni wajibu au sunna? Swala ya Idi ni wajibu au sunna? Utaendelea na mjadala huo, uende mauti akakukuta bado ufanyaje? Waja wa Allah tayari wapo zao, wanaendelea na ibada zao za swala. Ikhwani fil iman, haya ni katika jumla ya yale ambayo mgeni wetu mkarimu ametuachia katika munasaba huu. Kuisha kwa saumu ya Ramadhani sio mwisho wa saumu. Man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri, hadithi Abi Ayyub al-Ansari inda al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala ala al-jami'. Mwenye kufunga Ramadhani alafu kisha akafuatiliza kwa kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal anakuwa na thawabu sawa sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Hii ni hesabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nafasi yake ya utume alikuwa ni bingwa wa mahesabu. Naam, alhasanatu biashri amthaliha, wema moja unalipwa mara ngapi? Siku 30 za saumu ukizidisha mara 10, kwa sababu kila siku moja inalipwa mara ngapi? Mara 10. Maana yake 30 mara 10 ni ngapi? 300. Kisha akafuatiliza kwa kufunga siku sita za Shawwali, 6 mara 10 ni ngapi? 60. Jumla yake inakuwa 300 na ngapi? Mwaka wenu una siku ngapi? Mwaka wa jua. Ndio maana Mtume akasema hii inafanana na kufunga mwaka mzima. Je, ni nani kati yetu asiyetaka thawabu za kufunga mwaka mzima? Wenyewe wema waliotangulia kama vile al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi rahmatullahi ta'ala alayhi, ilikuwa kiswali hivi leo, kesho Shawali pili anaanza kuzipiga pale pale, Shawali pili mpaka Shawali saba amemaliza. Kumaliza na kuondokana na dhima mapema ni aula kuliko kuwekeza dhima ambayo inaweza ikakushughulisha baadaye. Naam, sio lazima wala sio deni, lakini utafanana wewe ambao umefunga Ramadhani ukafunga siku sita na yule ambaye alisema nitafunga nitafunga. Kuna watu wengine wana mtihani sana, eti mtu anasubiria siku mwisho, siku sita za mwisho zile. Kwa mtu mwenye nia ya kufunga sita na zikawa zimebakia siku sita, maana lazima afunge siku zote. Alafu bahati mbaya kalenda yake imechelewa, kapiga hesabu anasema siku sita, anakuja kushangaa siku ya tano mwezi wa Dhulqaada umeandama, kakosa siku ngapi? Funga kabisa bwana. Umempata Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi na wengineo katika salafu saleh. Hawa walikuwa wanatandika siku sita za mwanzo zile zile, yani siku ya Idi mwezi mosi wanaswali Idi, mwezi pili Shawali wanaanza nazo mpaka ukifika mwezi saba tayari zimekwisha, wanakuwa huru. Zikija siku nyeupe wanapiga, Jumatatu na Alhamisi wanapiga, kwa sababu dhima ya siku sita wamekwisha kuimaliza mwanzoni tu mwa mwezi wa Shawwal. Sawa, tunaidi sisi mbili mbili au tatu tatu, si ndio? Tunaidi ya kwanza watu walianza kufunga, alafu kwa sababu baba zetu na mama zetu na familia zetu huwa wanachelewa, kwa hiyo kuna idi ya familia siku ya pili ya watu wote, si ndio? Alafu kuna idi ya tatu. Wewe chagua unachokipenda. Inawezekana kabisa ukaenda kwenye sikukuu ya Idi kwenye familia, afu naambia chakula changu cha Idi niwekeni wakati wa kufuturu. Sio mbaya, haikatazwi. Ama kushiriki pia na familia kwenye furaha na nini, kula na kunywa pamoja nao, sio dhambi pia. Na sio dhambi pia kufunga siku moja ukaacha siku tatu nne ukapumzika ukafunga, ili mradi ndani ya Shawwal huo umemaliza siku zako sita za Shawwal.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imam al mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن من تقاه وقاه ومن سار على نهجه نجاه. Mgeni wetu ametuacha na zawadi hizo nilizozitaja, lakini mimi naongeza nukta tano za mwisho ambazo nitamalizia hutuba yangu ya leo. Nukta ya kwanza, istidadu limaut, tujiandae na kufa. Mnaona huu mwezi wa Ramadhani umepita, billahi alaikum, mimi nikichukua daftari hapa kuandika jina la mmoja baada ya mwingine ambao mnanisikiliza hutuba hii, huenda nikianza mimi mwenyewe kujiandika daftari hili mkileta Ramadhani ijayo, ile ndio hutuba ya mwisho, Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, hutuba ya kwanza Ijumaa ijayo ya Ramadhani ijayo, Ijumaa ya kwanza Ramadhani ijayo, njoo na ile daftari alafu ita majina moja moja, tia tiki moja moja. Je, hudhuru hii itakuwepo yote katika Ramadhani ijayo, Ijumaa ya kwanza? Kwani wale ambao tulikuwa nao katika Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani iliyopita wapo wote? Sasa wale watu wenye fikra kwamba Ramadhani inakwisha, kwa hiyo mwisho wa kuabudu, hapana. Allah tabaraka wa taala yaqul wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wal-yaqin huwa al-maut. Kwa hiyo tambia kwanza leo zindua moyo wangu pamoja na kukuzindua wewe unaonisikiliza. Usijalie kwamba umemaliza ibada, mwisho wa ibada ni kufa. Waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Na hii khitabu hii ya Allah jalla jalalu ilikuwa ina wajhi kwa nani mubashara, pamoja na sisi umma taban lahu. Alikuwa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, anaambiwa na Allah waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Muhammad, endelea na dumu kwenye kumwabudu Mola wako mpaka mwisho wake ikufikie nini? Al-maut. Fanahnu min babi aula, kuambiwa sisi maneno haya min babi aula, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amekwisha kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yake yafuatayo. Imekuja riwaya ambayo inasimuliwa na Abu Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ameitaja al-Imam at-Tirmidhi katika sunani yake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mwerevu, genius, ni mtu ambaye dana nafsahu, ameidunisha, kaiweka duni nafsi yake, wa amila lima ba'da al-maut, akapambana kwenye kutenda, atende yale yatakayomnufaisha baada ya kufa. Akasema alayhi salatu wassalam, wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah, na mtu aliyefeli ni yule ambaye akaifuatilisha nafsi yake katika matamanio yake, alafu akawa na matarajio kwa Allah. Mimi bwana, kuna watu wengine wanasema ni kijukuu cha Mtume. We, Mtume mwenyewe ana shughuli nzito sana siku ya Kiyama. Yaani sio mjukuu wake huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe siku ya Kiyama ana dhima nzito. Atakwenda kwenye arshi ya Allah, kaweka paji lake pale, anasujudu muda mrefu, anaambia Muhammad, irfa ra'sak was'al tu'ta, yatosha Muhammad, sijida uliyofanya, nyanyua kichwa chako, omba unalotaka tukupe. Anaomba shafaa kwa ajili ya ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wahukumiwe kutokana na kisimamo kizito. Wamekwenda kwa Adam kumuomba. Adam kasema mimi na majanga yangu kwa Mola wangu, nendeni kwa Ibrahim mwanangu. Ibrahim anaenda, anafuatwa, anasema mimi nina dhambi kwa Mola wangu, nilidanganya mara tatu, naogopa, nendeni kwa Musa. Musa naye anasema jamani, mimi nina matatizo yangu mengi na Mola wangu, nendeni kwa Isa. Isa naye anakataa, anafuatwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda kusujudu katika arshi ya Allah tabaraka wa taala muda mrefu, afu unasema eti wewe kijukuu cha Mtume. Kwa hiyo kwa kwako kijukuu cha Mtume tu inatosha. Mtume mwenyewe umemuona huyu, hakunyanyuka tu kusema Mola wangu upe shafaa umma wangu, alikwenda kuonyesha unyenyekevu, akasujudu muda mrefu mpaka Mola wake anamwambia nyanyuka, inatosha. Nukta ya pili, La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau wema wowote. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, wa min al-a'rafi rijalun, kuna sehemu tabaka la kati na kati kiyama wanaitwa ahlu al-a'raf, rijalun tasawa sayiatihim wa hasanatihim, hawa mabwana mema yao hayakuwasaidia kuingiza peponi kwa sababu hayakuzidi, lakini makosa yao hayakuwahukumu kwenda motoni kwa sababu hayatoshi kwenda motoni. Wamebakia wana hang katikati. Unapenda uwe katika hao? Sasa la tahkiranna min almarufi shay'an, usidharau. Mtume ametumia jumlatun manfiya, alafu akaleta nakra shay'an, kitu chochote. Wanasema nakratu baada nafi yufidu alumum. Jumla hii jumla manfiya, alafu imekuja shay'an nakra, inafidisha chochote katika wema. Walau an talqa akhaka biwajhin talaqin, hata kama huo wema utakuwa kukutana na ndugu yako na uso wa bashasha. Inalipia kiasi gani? Unaona msimamo wa dini kwa kila wakati umekunja uso namna hii, uonekano wa msimamo. Furahi bwana, tabasamu, hiyo nayo ni sadaka kwa ndugu yako. Yawezekana tabasamu yako hii ulikuwa wewe katika matendo yako ni katika wale ashabu al-a'raf, ziada iliyopatikana ni hii tabasamu tu inakuondosha katika ashabu al-a'raf waliokuwa sawasawa, matendo yao mema na mabaya yamelingana, yamewiana. Kwa sababu ya tabasamu yako unaambiwa pita huko, nenda peponi. Allahumma ja'alna min ahli al-janna. Kwa nukta ya pili, ikhwani, usidharau katika wema chochote. Qala Allahu ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharra yara, yoyote atakayetenda uzito mdogo wa wema atauona wema wake, na yoyote aliyotenda uzito mdogo wa shari ataiona shari yake siku ya Kiyama. Nukta ya tatu, ayuha almu'minun, nihayatul ibada almaut, mwisho wa kufanya ibada ni kufa. Na nimegusia nukta hii katika maelezo ambayo nimeyatoa katika nukta ya kwanza, sio bora kuirudia tena. Lakini katika nukta ambayo ya nne, almudawama ala alamali salih wa in qalla. Si tumemaliza Ramadhani sote sisi tulikuwa tunaswali witri. Witri mwanzo wake ni rakaa moja, inakwenda mpaka rakaa tatu na mwisho wake rakaa 11. Tumeswali Ramadhani nzima rakaa tatu tatu za witri. Ina maana baada ya kuisha kwa Ramadhani hauwezi kuswali witri hata rakaa moja. Ukawa wewe ni katika wale ambao Ramadhani imekusaidia kukufundisha uwezekano wa kuswali witri. Ina maana imeisha Ramadhani, basi ibada zote ulizokuwa unafanya Ramadhani zimeporomoka zote. Sasa anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosimulia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha, suila nabii sallallahu alaihi wa sallam ayul a'mali ahabbu ila Allah, matendo gani yanapendeza sana mbele ya Allah jalla jalalu? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adwamuha wa in qall, ni yale ambayo mtendaji katika matendo hayo anadumu kutenda hata kama yatakuwa machache, hata kama rakaa moja witri, dumu. Hayo ndio ambayo yanapendeza mbele ya Allah. Ama ya kukatiza katiza, ya Abdullahi la takun mithla fulani. Mtume anamwambia Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala, wewe Abdullah usiwe kama mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu al-laila fataraka al-qiyam, alikuwa anasimama kuswali swala za usiku kaacha. Wewe usiwe kama yule. Anasema maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nia ya kukataza, usiwe kama fulani ana tabia mbaya kwenye ibada, alikuwa anafanya ibada kisha akaacha hizo ibada. Nataka kuwa mithlu fulani ambao mmeswali nyinyi Ramadhani yote katika swala za usiku, alafu Ramadhani inaondoka mnaacha swala za usiku. Mimi sikujifunza, na namuomba Allah taufiki na sadad na thawabu aljazil. Sikujifunza kuswali swala za usiku ila mwezi wa Ramadhani, na sababu yake nilijiuliza, mimi nimeswali Ramadhani nzima witri, kwa nini niache baada ya Ramadhani? Nikasema kuanzia sasa siachi tena. Na inajuzu kwa mtu ambaye amezoea kuswali witri, amepitiwa na usingizi, anaswali asubuhi yake shufaa. Kama alidhamiria usiku wake ataswali rakaa tatu za witri, Akiamka asubuhi anaswali 4 badala ya 3 qadaan, ili usiwe katika wale watu ambao wamekatiza. Hata kama ulipitwa na usingizi usihesabike kwamba wewe witiri yako na nini mapengo mapengo. Ukiamka asubuhi unaswali shufa badala ya witran. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitiwa kwenye rakaa zake 11 za witri, anaswali asubuhi yake au mchana wake au jioni yake kabla magharibi, anaswali shufa rakaa 12 qadaan ya ile witri ambayo imempita. Sasa hao wema waliotangulia walikuwa wanalipiza mpaka kadhaa za witri. Sasa kuna watu ukiwaambia maneno yao wanazalisha dini yao nyingine mpya. Wanaambiwa kwamba ibada hizi zinajuzu kulipa kadhaa kwa mtu ambaye alikuwa ni mudawima alaiha, anadumu kwenye kufanya hivyo. Ukitoa salamu kwenye salatu alfajiri unamwona mwamba fulani kila siku anasimama anaenda pale pembeni na swala rakaa mbili. Shehe ni nini? Sasa kadhaa bwana, rakaa mbili za alfajiri. Sasa kila siku unalipa kadhaa tu, wewe sio mtu wa kudumu. Wewe acha. Unatakiwa unaswali rakaa mbili za kabla kila siku, ikikupita ndio unalipia. Sasa kila siku unaswali baada ya swala, wewe unalipia nini sasa? Inaonekana wewe umejalia kwamba rakaa mbili hizi ni baadia alfajiri, na alfajiri haina baadia. Na nukta ya mwisho, ikhwani fil iman, muwasalatu al-amali saliha baada Ramadhan. Na kwa ujumla anwani hii pia nimeieleza katika ujumla wa maelezo, tudumu kufanya matendo mema baada ya Ramadhani, kwa sababu kuondoka kwa Ramadhani hakufanyi mtu aache ibada. Anayemwabudu sio mwezi wa Ramadhani. Na hapa ndio ambapo tutaona tofauti ya watu waliofanya ibada ndani ya Ramadhani, baina abid rabbi Ramadhani wa baina abid li Ramadhani, baina wale waliokuwa na iabudu Ramadhani yenyewe na baina wale waliokuwa na mwabudu Mola wa Ramadhani. Waliokuwa na abudu Allah, Allah hayyun daimun la yamut, kwa ibada yake inaendelea. Ama wale ambao wanaabudu Ramadhani, ikiisha Ramadhani wao wanafanyaje? Wanaacha ibada. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dallina wala mudillin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam.